Kwa jina naitwa Hamisi Kienze, Msukuma, tena mtani wangu huyo bwana. Kuna mahindi ya msaada ambayo yanaingia hapa Magugu. Yamewahi kuingia mahindi, lakini wenye pesa wamechukua vizuri sana. Sio kusema vibaya, wamechukua vizuri sana. Sisi walala hoi basi ndio ikawa hakuna. Kuna mahindi mengine nasikia juzi yamekuja, lakini sasa ule utaratibu wa kuajiriwa watu wengine sio wawili watatu chini ya mkuu aliyoko hapa ni mbovu. Hapo sijui katibu utatusaidiaje?
Haya, nimekuelewa.
Halafu la mwisho, hayo hayo mahindi tulikuwa tunaomba kwamba afadhali wapewe viongozi kama vile zamani, njaa za zamani, wapewe wenye viti wa vitongoji basi au mabalozi basi, hapo ndio mahindi tutapata hata wanyonge.
Tunachokiongea hapa kweli, mahindi yamekuja ya msaada. Mahindi yamekuja ya msaada, ukienda unataka kilo 5 au 10 uuziwi, unataka uuziwe kilo 50, kitu ambacho mwananchi mwenye hali ya chini hawezi. Na kilo moja inauzwa shilingi 850, alafu mtu anataka kilo 10 anaambiwa control number, upewe control number ukalipie, uje na receipt ndio upewe mahindi. Utaratibu unakuwa ni mgumu, ndio maana inafikia mahali watu wanasusa yale mahindi na wao wanavyojua wao wanauza kwa mtundo wao. Asante sana.
Mahindi yapo. Mfumo anaosema mwananchi wangu ndio mfumo uliokuwa umetolewa awali na NFRA, lakini sisi wenyewe tuliuona ni mfumo wenye ulazima, tumeukataa. Kwa hiyo mfumo ulioko sasa hivi, mwananchi anakwenda ananunua mahindi, analipa hapo hapo na anachukua mahindi. Kwa subiri ni subiri. CCM oye! Subiri basi kidogo. Kitu ambacho ni kweli kipo ni kwamba packaging ya watu wa NFRA ni kilo 50. Kwa hiyo ili mtu achukue labda kilo 3 au 5 inabidi kufumua ule mfuko. Sasa zikianza kupimwa hapo tukahofia kunaweza kukatokea umwagaji na watu wakapata hasara. Kwa hiyo subirini basi wapendwa. Magugu oye! Magugu oye! Wanaruhusiwa wao wakakaa pamoja, wako watatu, wako wanne, wako watano, na wakachukua mfuko wa kilo 50 na wakaenda kugawana. Awamu ya kwanza ya tani 30 zilikuja na zimechukuliwa, wamemaliza. Hivi ninavyozungumza, Magugu oye!
Sasa nisikilizeni, mkuu wa wilaya anaongea. Busara, msikilizeni mpaka mwisho, alafu tukubaliane namna nzuri ya kwenda, si basi? Haya, msikilizeni.
Awamu ya kwanza ilikuja na Magugu ni kituo kwa ajili ya tarafa nzima, sio kwa ajili ya Magugu kama kijiji au Magugu kama kata. Yaani hapa ni center kwa tarafa yote ya Mbugwe mpaka huko tulikotoka Mheshimiwa Katibu Mkuu. Kwa hivi ninavyozungumza tani 30 zingine zimekuja jana, ziko hapa Magugu. Kwa hiyo wananchi wote na mpaka balozi nimeongea naye asubuhi kwa njia ya simu. Tumeongea mwananchi yoyote kwa sasa ambaye anahitaji mahindi yako kwenye ofisi ya afisa tarafa pale ilipokuwa ofisi za World Vision, nendeni kila mmoja na kiwango anachotaka, atanunua mahindi na atalipa hapo hapo. Mambo ya control number ni ya wao. Sasa wakishakusanya zile hela zenu zote, wao sasa ndio watalipa kwenye control number, lakini wewe mwananchi wa kawaida hutakiwi kulipa kwenye control number. Ule utaratibu tulishaufuta. Sawa jamani?
Huo wa kupima.
Wao wa kupima sasa, kwa sababu mfuko wenyewe ni kilo 50, na sisi tukisema pale tuanze hao watendaji waanze kufungua ule mfuko wanaupima, tunahofia mahindi yatamwagika na packaging itasumbua. Kusanyikeni mnaotaka kilo 50, mwe watano, watatu, wanne, chukueni mfuko muondoke nao.
Kwanza napenda nitoe shukrani kwa mkuu wa wilaya kwa sababu kila sehemu ambayo tunakuwa tunapeleka haya mahindi ya bei nafuu huwa tunakuwa na senta moja. Tunakuwa na senta moja kwa ajili ya wilaya nzima. Lakini kwa sababu ya mahusiano mazuri na mkuu wa wilaya jinsi anavyohangaikia watu wake, hapa Babati vijijini tuliamua kusogeza mahindi kwa ajili ya kuhudumia wananchi mpaka kwenye tarafa, na si tarafa tu, mpaka kwenye vile vijiji ambavyo viko mbali kufika kwenye ile tarafa ambako tumeweka mzigo. Lakini kitu ambacho tunapata changamoto, watu wengi wanafikiri kwamba sisi tunahudumia Babati vijijini peke yake, Mpaka sasa mimi ni meneja wa kanda ya kaskazini. Tunasambaza mahindi katika wilaya zote za mkoa wa Manyara, Kilimanjaro na Arusha. Kwa wakati mwingine tunapofanya kazi hizi tunajaribu kubadilika kulingana na mazingira. Sasa hata mizani tulionao sasa hivi tuna vituo zaidi ya 150 Tanzania nzima. Kwa hiyo tunawaomba tu wananchi kwa nia njema. Jamani, hapa mzani lazima ifanyie calibration, wale wataalamu watakuwa wanajua. Lazima ifanyiwe service hiyo, updation na kila kitu. Tunaomba wale wananchi kwa nia njema, mkiungana watu wawili watatu, mkanunua mfuko, mkasogea pembeni, mkagawana, haina tatizo. Lakini ile control number tuliochukua sisi ni ya watu wote walionunua mahindi hata kwa siku mbili. Ikaombwa, wameshaondoka na mahindi yao, ikalipiwa, tukaenda mbele. Na nimekaa mimi vikao na mkuu wa wilaya na halmashauri na kila mtu kwa ajili ya kuhakikisha hapa mambo yanaenda vizuri. Na ndio sehemu ambayo hata tumesema
Kwa hiyo kupunguza kwenye mfuko haliwezekani kabisa.
Yani tukipunguza tutapata changamoto.
Sitini na 34,000. Sasa kilo 34,000, hakuna mwananchi hapa aliyepata kilo 5. Haya mahindi ya mara ya kwanza yalienda wapi yote ambayo leo mwenyekiti nani mkuu wa wilaya anasema waliuziwa watu? Majina yaliyoandikwa hapa nani mtaani kwetu tunayajua, hawajapata. Hao waliouziwa ni kina nani?
Siku tatu zilizopita nilipata malalamiko kutoka kwa mabalozi hapa kwamba awali walielekezwa waorodheshe majina ya wahitaji wa mahindi, na ilikuwa ndio matakwa ya NFRA ili wanapoleta mahindi wao wana uhakika soko lipo. Kwa hiyo kupitia serikali za vijiji mabalozi waliambiwa waorodheshe majina ili kueleza na kupata takwimu halisi za mahindi yanayohitajika. Lakini wakaniambia mahindi yalivyokuja, hayo majina ya watu ambayo wao waliorodhesha, wanasema hao watu hawakuuziwa hayo mahindi, lakini hayo mahindi yameuzwa kwa watu wengine. Nilichofuatilia mimi, nilichojibiwa kutoka kwenye serikali ya kata kupitia kwa mtendaji wa kata na watendaji wa vijiji na afisa tarafa, waliniambia hivi kwamba mahindi yalikuja. Mahindi yalipofika siku ya kwanza walikuwa wanajipanga wao namna nzuri ya kutoa huduma. Siku ya pili walisambaza matangazo kupitia msikitini na gari walikodi likazunguka. Ndivyo nilivyoambiwa.
Sasa ngoja mimi nimalizie hilo jambo. Mkuu wa wilaya, wewe mwenyewe rudi hapa kesho au kesho kutwa.
Sawa.
Umesema mahindi yapo yasiendelee kuuzwa mpaka uje ukae na viongozi wa hapa. Waweke utaratibu wa pamoja na wewe. Mahindi pale yawe na kamati, wawepo watu wako wa serikali na wawepo wawakilishi wa wananchi, ili mahindi yanapotoka wale wawakilishi wa wananchi waseme haya yanaenda kwa fulani. Hapo kuna tatizo tena? Mara nyingine tusifukue makaburi, tutakutana na matatizo makubwa. Tuache tuweke mstari, au sio? Tutengeneze mazingira ya kutoka hapa kwenda mbele. Kwa kuanza na haya yaliyokuja, weka utaratibu mkuu wa wilaya. Wewe ndio mwakilishi wa rais hapa, ndio unayetakiwa kuwalinda wananchi. Mimi sina mashaka na wewe. Weka utaratibu, mahindi sasa yaliyofika yasitoke bila kamati ya wananchi kuratibu. Na ninyi mnaweza leo leo hapa hapa mkamuomba DC. Sisi tunatoka dakika 2, nyinyi mnabakia hapa mnasema kamati yetu jamani, tuunde kamati ya kata nzima au ya tarafa, si mnajuana? Kwani nyinyi si wawakilishi wa tarafa nzima? Mkamkabidhi DC kwamba sisi wawakilishi wetu ni watu hawa watatu, hawa ndio wataokuwa wakifuatilia na kusimamia uratibu wa mahindi kutoka hapo. Vipi hapo tena ina shida? Wangapi wamekubaliana na utaratibu huo? Wangapi wamesema huo utaratibu no? Hamna hata mfanyabiashara mmoja anayekataa utaratibu huo. Basi maana yake utaratibu umekubalika na mkuu wa wilaya ameupokea, anaenda kuutekeleza.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.